Sehemu ya 6 tumeishia na Omari kuweza kuzushiwa kuhusiana na kuwa na skendo ya kutembea na wanaume wenzake mapenzi. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Je, haya yasemwayo ni ya kweli? Njoo tukuthibitishie. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Wakawa wanajiuliza mbona kama kuna kitu kinatokea. Mama Aisha akaambia, si mnaona madhara ya umalaya? Yaani kuhangaika na wanawake wa sampuli zote kamaliza, na sasa akawaanza mashoga. Hii nyumba kodi yangu ishe tu niame, maana najua itakuwa na majanaba ya kutosha. Mama Lucy akaambia, ni kweli yasemayo. Kama kaanza kutembea na mashoga, ni shida tupo, atuletea balaa huyo Omari. Naima alikaa kimya, akawaacha kina mama Aisha na kwenda chumbani kwake. Naima alijifikiria sana chumbani kwake, aliona mambo yanaendelea sio sawa kabisa, akawa anaanza kujisemea, kwa nini itokee kwangu? Nitakaa kimya kweli? Kwa nini nikae kimya? Yule kajuaje kama mimi nilala na Omari? Ina maana alimwambia, na kama alimwambia basi naye anajua kile ambacho Omari kanifanyia hadi nikakubali kulala naye. Nachukia sana mimi, nachukia sana ujinga uliopitiliza. Ngoja niende kumuuliza. Naima akainuka kwa hasira na kwenda chumbani kwa Omari. Alipofika akagonga mlango, mlango ukafunguliwa. Akaambiwa karibu. Alivyoingia ndani akamekaa. Lakini hakuacha mlango wazi, aliufunga. Naima akanamuuliza yule mtu, ina maana unajua kweli ni kitu gani Omari alinifanyia hadi nikakubali kulala naye? Huyu mwanamke akacheka akamuuliza, unajua unaongea na nani? Akaambia hilo halinihusu. Mimi sikutaka kulala na Omari kabisa. Huwa silali na mwanaume wa hovyo mimi. Sina kawaida hiyo. Ni mwanamke anayejiheshimu sana. Ile mtu akamwambia, una hakika ulale na mwanaume wa hovyo wakati mwenyewe nikitaka na kupata? Naima akamwambia, wewe ni mpuuzi nini? Mwanaume mwenyewe anaongea kama mwanamke, wewe ni shoga tu. Mwanamke akacheka. Ghafla Naima akashangaa mlango ukianza kujifunga, kisha yeye kuanza kuondoa nguo mwilini mwake na kujikuta mwili wake ukiwa tayari kabisa kuingiliwa kimwili na yule mgeni. Kwa muda mfupi Naima alijihisi yupo kwenye ulimwengu mwingine. Baada ya masaa matatu hivi ndo akaja kujishtukia na kujikuta akiwa mtupu kabisa chumbani kwa Omari. Naima aliinuka na kuvaa nguo zake haraka. Hakuelewa kabisa kilichotokea, akatoka kwenye chumba cha Omari na kwenda kurudi chumbani mwake. Omari akiwa mtaani kwenye mawindo yake ya siku, na siku hii ilikuwa tofauti kabisa na siku zote alizowahi kuwahitaji wanawake kimwili. Mara nyingi huwa akimhitaji mwanamke basi huyo mwanamke hawezi kataa, ila leo kila mwanamke aliyemhitaji alikuwa akimkatalia na kumfanya Omari akose furaha kabisa. Akajaribu kuwapigia simu hadi wanawake wake ambao na namba zao kwenye simu, ndipo akajikuta akimpigia hadi Nancy, maana aliwakumbuka wote. Simu ikapokelewa. Nancy mpenzi, tunaweza kuonana? Jibu alilotegemea Solo lilipata. Nancy alimkasirikia sana na kumjibu majibu ya kukatia tamaa huku akimwambia hawezi kuonana naye. Kisha simu ikakatika. Omari alikaa kimya, akawa anapata mawazo. Usiku nao kaingia bila yeye kupata mwanamke yote. Wazo likamjia kuwa ni vyema kununua mwanamke wa kulala naye. Ni kweli akaenda kwa wale wanawake wanaojiuza na kumchukua mmoja. Wakakubaliana na bei na kila kitu. Kisha wakaenda pamoja kwenye guest house, yani nyumba ya kulala wageni. Omari alifanya hivi ili kupingana na kauli ya Nasra kuwa hataweza kumridhisha mwanamke yeyote. Akawa anajisemea, huyu mwanamke wa leo nimemnunua, ila kwa raha nitakayompa atatamani kunipa bure kila siku. Wakaingia ndani na huyu mwanamke, wakajiandaa kwa ajili ya kulala naye, ila alishangaa kuona amelegea, mwili wake umelegea na viungo vyote vimelegea. Kila alichojaribu alishindwa. Mwanamke aliona ni muda unazidi kwenda na kuanza kudai pesa yake alipwe. Akamuuliza, sasa nitakulipaje kati mimi hatujafanya chochote? Mwanamke akamwambia, hilo halinihusu, nataka pesa yangu maana umenipotezea muda. Mtu gani tangu tumeingia hapa umelala tu muda wote? Usitaki nikutamkia maneno makali, nipe pesa yangu tumalizane. Ungejijua ni mgonjwa usingenichukua. Omari hakuwa na namna ili kuepusha lile zogo, akaamua kutoa pesa yake na kumlipa. Hapa akawa amekaa kwenye hii lodge mpaka panakucha, ndio akaamua kuondoka kwenda nyumbani kwake.
Hakuwa na raha kabisa. Alifika nyumbani kwake na kuingia ndani, akamkuta Nasra akiwa amekaa kwenye kochi lake, ila kitanda kilikuwa hovyo hovyo, ni kama kuna mtu alilala. Omari akamuuliza Nasra, umelala hapo usiku uliopita? Nasra akamuuliza, ndio salamu hiyo? Unashinda hata kwanza na salamu, unaniuliza kuhusu kulala hapa? Omari akamwambia, okay, haya za asubuhi. Nasra akamwambia, sijalala hapa, ila kuna kazi ilifanyika hapa. Akaambia, chukua mashuka ndo kafue, ndo kazi iliyofanyika. Omari akamuuliza, kwani ende kafue mashuka? Nasra akamuuliza, kwani wewe ni machafu? Omari akaanza kuyashika yale mashuka, lakini akaona damu. Akaambia Nasra, mbona kuna damu? Akaambia, ndio ni damu, nenda kayafue. Sikujua kama nipo kwenye siku zangu, ila nimeachafua nikiwa kwenye siku zangu, nenda kayafue. Omari ni kijana asiyependa uchafu. Aliposikia damu ya siku za mwanamke, ndiyo akachafuka zaidi. Kwa hiyo aliyatoa ile mashuka yake kwa ajili ya kwenda kuyafua. Naima siku hii hakuwa na raha, alitoka na damu sehemu za siri. Akawa shangaa ni mwanaume aina gani ambaye amelala naye. Kwani yule mwanaume amemfanyia kitu gani mpaka atoka damu? Moyoni akajisemea, ficha maradhi kifo muumbua. Ngoja ende kamueleze mama Aisha ili angalie namna ya kumsaidia. Naima akatoka kwenye chumba chake ili aende kwa mama Aisha, ila akamwona Omari akifua mashuka. Hapa akakumbuka vyema kuwa haya mashuka ndio mashuka aliyochafua wakati amelala na mwanaume ndani kwa Omari. Akawa anajiuliza, kwa nini Omari ndo anafua mashuka? Ina maana Omari anajua kila kitu. Akamsogelea Omari na kumuuliza, kwa hiyo wewe na rafiki yako ndo mkaniingilia bila ridhaa yangu hadi mkanitoa damu? Mna mpango gani na mimi? Nataka kwenda polisi kwa shtaki kwa kunibaka. Omari akamwambia, mimi sikuelewi. Unaenda kumshtaki nani? Nani akakubaka? Una kichaa ujue. Mimi nimekubaka vipi wakati ulikuja mwenyewe chumbani kwangu? Naima akamwambia, wewe na rafiki yako ni wabakaji na dawa yenu inachemka. Omari akawa anazidi kuvurugwa. Rafiki upi? Naima akaondoka akiwa na hasira na kuelekea ndani kwa mama Aisha. Akaingia ndani kwa mama Aisha na kuanza kuzungumza naye. Akamwelezea ile siku ya kwanza alienda kulala na Omari chumbani kwake. Mama Aisha akaanza kumwambia, mimi na Mama Lucy tulipanga kumchunguza Omari. Mimi nikakubali kwenda kumchunguza. Ila cha ajabu na cha kushangaza, nilipofika kwake nilivua nguo na kulala naye. Sielewi hata ilikuwaje, na hadi muda huu sijielewi ni kitu gani kilipelekea mimi kuvua nguo na kulala naye. Najuta sana, nahisi nipoteza thamani na utu wangu. Mama Aisha akamwambia, pole sana Naima. Kisha akamweleza kuhusu yule mwanaume ambaye amelala naye kwa Omari. Mama Aisha akamwambia, usijali, lakini nahisi kama kuna kitu. Naima akamuuliza, kuna kitu gani? Akaambia, Omari atakuwa ni mshirikina, hebu subiri. Mama Aisha akapiga simu mahali. Baada ya kuongea nayo akamwambia Naima, nenda kajiandae, tunaenda kwa mganga muda huu. Naona kuna jambo alipo sawa. Omari atakuwa ni mchawi na anaichezea akili yako, anakufanyia vile atakavyo. Hatuwezi kukubali huu fedhuli. Naima akamwambia Mama Aisha asante. Naima akatoka chumbani kwa Mama Aisha na kwenda kujiandaa. Lakini alipofika kwake alifungua mlango na kuingia ndani. Alipoingia ndani kwake akashtuka, maana alimkuta yule mwanaume mgeni wa Omari. Tena amekaa kitandani. Kwa woga Naima akamuuliza, unafanya nini chumbani mwangu? Yule mwanaume akatabasamu na kumuuliza, unajua mimi ni nani? Naima akamwambia, wewe ni nani? Yule mwanaume akamwambia, mimi ni Jini Mahaba. Naima akashtuka, ah, Jini Mahaba? Yule mwanaume akamuuliza, unadhani umewezaje kulala kirahisi na mimi? Hakuna mwanamke anaweza kunikatalia mimi nikimhitaji. Naima akakaa kimya, lakini akamuuliza yule mwanaume, hasa mbona una sauti ya kike? Akamwambia, hii ni sauti tu, na nikiamua kuongea sauti ya kiume naongea muda wote. Naima akawa anamwangalia. Sasa hivi sauti ya yule mwanaume ikabadilika na kuanza kuongea. Usithubutu tena kwenda kwa mganga, utanifanya niwe nalala kwako na kuamkia kwako. Mwanaume huyu akapotea ghafla. Naima akaanza kupiga kelele. Mama Lucy na Mama Aisha wakaingia chumbani kwa Naima na kumkuta akiwa anaogopa. Kisha akaanguka chini. Wakamuuliza Naima, una nini? Nini kimetokea? Naima hakujibu lolote. Ikabidi waanze kumpa huduma ya kwanza. Mama Aisha na Mama Lucy wakakubaliana jambo. Kisha akakubaliana tumpeleke kwa mtaalamu. Mama Lucy akapiga simu kwa dereva wa bajaji Na bajaji ikafika, akampakiza Naima kwenye bajaji na kuanza kusafiri. Kufika njiani ni kama fahamu za Naima zilirudi, kwani alikaa vizuri na kuuliza mnanipeleka wapi? Akaambia anakupeleka kwa mganga. Naima akamwambia dereva bajaji, msimamisha kwanza, mimi siendi kwa mganga yote yule. Halafu akashuka na kuanza kurudi nyumbani. Hasa mama Aisha na mama Lucy wakawa wanamshangaa, kuna nini kinaendelea? Mama Lucy akamwambia mama Aisha, yani nikijishughulisha na huyu mtoto wa kike tena niitwe chizi. Siku zote wanakimbilia kwangu, ila safari hii nitamtimua, hataamini macho yake. Hatufai sisi kama watoto. Wakina mama hawa walikuwa wamechukia sana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwani mtu ambaye wanataka kumsaidia kwa kumpeleka kwa mganga leo amewageuka na kutaka kurudi nyumbani. Wakati huu Naima alikuwa anarudi katika nyumba aliyopanga, huku akiendelea kuzungumza peke yake njiani. Hii nyumba ina shida gani? Mbona kama sielewi? Sijui ina majini au yuko vipi? Naima alipofika katika eneo la uani katika nyumba anaishi, akamwona mwanaume amesimama. Akaogopa sana hata kusonga mbele. Mwanaume yule akageuka na kumwangalia Naima na kuanza kumpiga makofi na kusema, hongera sana, umeonyesha ukakamavu, hata sikujua kama wewe ni mwanamke mkakamavu kiasi hiki. Hongera sana. Muda huu aliongea kwa sauti ya kiume kabisa, tofauti na siku za kwanza ya kumwona mwanaume huyo. Mwanzoni alikuwa anaongea sauti ya kike. Naima siku hii akapewa sharti moja kwamba hakuna kuongea na jirani yako yote yule, wala usimwambie chochote kuhusu mimi, na utakayemwambia naye mimi nitalala naye. Naima akaguna. Yule bwana akamwambia ndio, lazima nilale naye, nimekupenda wewe kwa sababu umeonyesha jinsi ulivyo mwanamke wa nguvu. Naima akauliza, kwani kuwa mwanamke wa nguvu ndio nini? Mara wakati anaulizwa hivyo, kabla hajajibu, Mama Lucy na Mama Aisha walifika. Walionekana kumshangaa Naima, wakawa wanamuuliza, unaongea na nani? Naima aliwashangaa na kuwauliza na maana kwamba nyie hamuoni yule pale? Akaangalia tena pale aliposimama yule mtu, hakuwepo. Kwa kweli Naima alibaki na maswali mengi sana. Akaambia kina Mama Aisha, tafadhali naomba nikae ndani kwa Mama Aisha kwanza kwa muda huu. Wakati huu Omari alikuwa ndani kwake huku akitafakari yaliyotokea, hasa kuhusu swala la kuchukua mwanamke anayejiuza na kushindwa kulala naye. Basi akawa na tafakari na akashtuliwa na Nasra. Nasra akamuuliza, mbona kwenye dimbwi la mawazo? Omari alimwangalia na kumuuliza, umeingiaje ndani kwangu? Nasra akamuuliza, kivipi? Omari akamwambia, nimetoka kufua sijakukuta humu ndani kama kawaida yako. Sasa hivi umeingia, na umeingia muda gani? Na wala sijasikia hata mlango ukiingia wala kukuona. Nasra akamwambia, ulikuwa kwenye dimbwi la mawazo, ungenionaje? Omari akamwambia, wewe ulisema ni nabii, hata hujui ninachokiwaza. Omari akamwambia, unanichanganya. Kwanza nina njaa, hem ngoja kwanza nikale. Omari akainuka na kutoka zake nje. Muda huo Nancy alikuwa ameenda kwa kina Semeni kulalamika. Akawa anasema, ni Omari ujinga alonifanyia, halafu jana kanipigia simu akinihitaji, nimechukia sana. Mpuuzi na nusu yule kanikera sana. Semeni akamwambia, pole, ila si ulisema unampenda? Semeni akamwambia, sikia Semeni, nikwambie, najuta sana kumkubali Omari. Najuta kabisa. Unajua mwanzo nilikuwa najua vizuri kama Omari ni tapeli wa mapenzi. Kashawadanganya wadada wengi sana, na kila mdada akiwa naye anamdanganya kuwa tamoa. Ila hata sielewi alivyonisogelea tu karibu, nikababaika na lisura lake hadi nimemkubali. Sielewi kabisa. Najuta mimi, najuta sana. Ona sasa hadi mume wa mtu Kene ananing'ang'ania. Na ubaya zaidi unajua ni nini? Semeni akamwambia, ni nini? Nancy akamwambia, Semeni shemeji yangu, mke wa Kene ni mtoto wa mama yangu mkubwa kabisa. Semeni akamwambia, wewe mbona hatari? Nancy akaendelea kujazia na kumwambia, tena hatari kubwa sana. Napokea pesa za Kene huku nikiwa na mawazo sana. Mke wake akijua kwa kweli nimeisha. Sijui mimi, Omari kaniingiza kwenye janga kubwa sana na zito. Nancy akawa anawaza, na kati anawaza, ghafla alianza kujihisi kichefuchefu hivi na kutapika. Semeni akamshauri aende hospitali akaangalia malaria, maana kwa mawazo alionayo basi inawezekana akawa na malaria. Akaahidi kwamba ataenda siku ya kesho, na hilo tatizo limeanza kumtokea siku so nyingi la kuanza kujihisi kutapika. Wakaongea, kisha Nancy baadaye aliondoka na kwenda nyumbani kwake.
Omari baada ya kutoka nyumbani pale alikuwa anatembea kuelekea mgawani. Akiwa njiani akawa anajisemea, siamini hiki ambacho kinatokea na kuendelea kwangu. Tatizo ni nini? Leo itabidi tu nipate mtu. Nimekumbuka kuna dada ananishobokea sana pale mgawani. Yule ndo ananifaa kwa majaribio yangu. Omari akaingia mgawani na kuagiza chakula. Kweli kabisa yule dada ambaye anamfuatilia Omari ndiye aliyemhudumia Omari hapa. Basi Omari akamwambia, nina maongezi na wewe Sara. Yule dada alitabasamu kwa furaha na kusema, muda huu? Omari akamwambia ndio. Sara akakaa na kumsikiliza Omari. Omari akamwambia, baadaye unaweza kuja nyumbani kwangu tuzungumze. Sara atakuwa na nguvu gani ya kupinga? Kwa sababu anampenda Omari, alikubali. Omari akamwambia, muda gani unakuja? Sara akamwambia, kwenye majira saa 2 wanatoka kazini. Muda huo nikitoka moja kwa moja nitakuja. Na Omari naye akamwambia utanikuta. Sara siku hii alifurahi sana moyoni mwake na kujisemea, ni siku ambayo nina furaha sana. Omari akawa anajisemea, yule mwana sura mbovu, lazima babaike kutakwa na mwanaume kama mimi. Mcheke alivyofurahi. Alitabasamu akimwangalia Sara anavyofurahi. Omari alipomaliza kula alielekea nyumbani kwake, na alipoingia ndani akamkuta Nasra. Akamwambia Nasra, naomba uondoke. Nasra akamuuliza kwa nini? Akamwambia leo anakuja ndugu yangu kulala hapa, kwa hiyo naomba uende. Nasra akamuuliza, ndugu yako mwanamke wako? Omari akamwambia, na kuhusu nini? Kama ni mwanamke wangu au ni ndugu yangu, wewe inakuhusu nini? Nasra akamwambia sawa, hamna shida, nitaondoka. Omari akamwambia ndio, ondoka. Nasra akaondoka huku akisema, huyu mwanaume huyu. Omari alipobaki peke yake akawa anasema, afadhali huyu mjinga ameondoka, anataka kuniharibia tu. Sijui kwa nini king'ang'anizi kiasi hiki, wenzie wote hawaji ila yeye hadi kero. Akafanya usafi na kujiandaa. Akawa anasema leo huyu mwanamke ni mbovu, lakini acha ajivunie kunipata mimi kwa usiku huu mmoja tu. Omari alipanga vizuri sana chumba chake katika hali ya kuvutia. Sara kweli alipomaliza kazi zake haraka alikwenda kujiandaa, huku akimwambia mwenzake anaitwa Majuma na kumwambia ni siku ambayo alikuwa anaisubiri sana, siku ya kukutana na mwanaume ambaye hakuwahi kutarajia kama mwanaume huyu angewahi hata kumtongoza. Leo mwanaume huyu kamkaribisha nyumbani kwake. Rafiki yake hakuwa na la kumwambia zaidi ya kumfurahia shoga yake kwa kile ambacho amekipata. Kwenye mida saa 2, Sara tayari alishatoka nyumbani na kuelekea akawa amefika nyumbani kwa Omari. Aligonga na kufunguliwa. Omari akamkaribisha kwa bashasha sana. Sara aliingia na kukaa kwenye kochi, ila Omari akamwangalia Sara miguuni na kusema, usingevua viatu ungeingia navyo. Sara akamwambia, nyumba safi sana jamani, ndio maana nimeshindwa hata kuingia na viatu kabisa. Omari akamwambia, ila viatu vyako fanya vingie ndani visibaki mlangoni. Sara aliinuka ili akaingize viatu. Omari akamzuia akamwambia, ngoja niviingize mwenyewe. Sara akamwambia, usijali, ngoja niviingize. Sara akafungua mlango na kutoka nje kwa ajili ya kuingiza viatu. Akasikia mtu akicheka mbele yake. Sara akainuka na kuona ni Omari. Sara akamwacha Omari ndani. Huyu Omari wa nje ni nani? Na yupo kwa nia gani hapa? Anataka nini kutoka kwa Sara? Sehemu inayofuatia ina majibu. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Hii ni Simulizi Club, sehemu pekee utakayopata simulizi zenye uhondo tofauti na sehemu zingine. Karibu.